Aliandikiana mkataba na Musalia na Wetangula pamoja na mshahidi akakuwa Kithure Kindiki, na hiyo mkataba iko hapa. Na hii mkataba ilikuwa na sehemu mbili. Sehemu moja, nafasi ya uongozi katika serikali ya Kenya Kwanza, kama William Ruto atashinda akiwa ameungwa mkono na watu ya magharibi. Sehemu ya pili, matakwa ya watu ya magharibi. Sehemu ya kwanza ilisema William Ruto akishinda atamteua Musalia Mudavadi kuwa waziri mkuu, na hiyo akatimiza, na Musalia akapata haki yake kama mtu binafsi. Pia ikakubalika ya kwamba William Ruto akipata nafasi ya uongozi kama rais wa Kenya atafanya mpango Moses Masika Wetangula ateuliwe kama spika wa bunge la kitaifa, na hiyo ikafanyika. Moses Wetangula akapata haki yake ya kibinafsi. Lakini kuna mambo mengi sana iliandikwa na iko hapa, yale yanahusu watu wa eneo hili, na hapo ndio mimi niko na shida, kwa sababu katika ile maneno yote iliandikwa, ile ilitimizwa ni hiyo peke yake ya kibinafsi ya Musalia Mudavadi na Wetangula. Iliandikwa kwa hii mkataba ya kwamba William Ruto akipata nafasi kuna maendeleo ambayo atatekeleza katika ngome ya Wetangula na Musalia ambaye ni mkoa wa Magharibi. Nimesikia Musalia akilalamika ati mimi naleta ukabila, ati yeye ni Mkenya na hatutaki tuongee mambo ya Magharibi, tuongee mambo ya Kenya. Lakini mkataba aliandika, hakuandika mkataba ya Kenya, aliandika mambo ya Magharibi. Pursuant to the principles of equity in national development and fair allocation of national resources, the Kenya Kwanza Alliance Administration shall endeavor to fulfill the following development obligations in the ANC and Ford Kenya strongholds of Western Kenya within the electoral period starting 2022 and ending in 2027. Musalia na Wetangula hawakuweka mkataba na William Ruto ya Kenya, waliweka ya Magharibi. Kwa hivyo wasiruke, asijifanye ati yeye ni Mkenya saa hii. Angeweka mkataba ya Kenya nzima, lakini aliweka mkataba ya Magharibi na hawezi toroka kwa hii mkataba. Najua inawakera sana nikizungumzia, lakini mimi nilikuwa pale, na kwa hivyo mimi nikifika kwa makazi yangu, mimi nitakuwa si muungwana nikikosa kueleza kazi yangu ile mambo yao ilikuwa kwa mkataba na ambayo haitatimizwa. Number one, completion of all existing incomplete or stalled bitumen road projects within aforesaid counties. Ilikuwa mkataba ya kwamba William Ruto akichukua atakamilisha project zote zilikuwa zimeanzishwa katika magharibi. Tunapoongea leo ni mwaka 4 William Ruto amekuwa kama president wa Kenya, na hii mkataba amekeuka kwa sababu zile project zote iliandikwa hapa hajafanya. Ya kwanza, rehabilitation ya Kakamega Airstrip haijafanyika. Ilikuwa Luanda County Aggregation and Industrial Park iko Vihiga bado. Vihiga KMTC Student Housing Project bado. Kakamega County Teaching and Referral Hospital bado. Bungoma Level 6 Hospital hakuna. Trans Nzoia Teaching and Referral Hospital ya 350 bed, kuna kazi ilikuwa ifanywe ya 1.6 billion bado. Bukhungu Stadium Modernization mpaka wa leo hiyo kazi haijaisha, ilikuwa imeanzishwa akasema atamaliza bado. Kaptis Hydropower Project iko Vihiga, ilikuwa ya 6 billion and 7 billion, ilikuwa igenerate 15 megawatts, imekuwa delayed bado. Ukitoka hapo barabara ya Lurambi mpaka Navakholo mpaka Musikoma imekwama tangu akuwe deputy president. Alianzisha akiwa deputy president, bado hiyo barabara mimi naijua. Barabara kutoka Ibokolo Shianda mpaka Navakholo bado. Barabara ya Lurambi mpaka Shinyalu mpaka Buyangu, bado. Nasikia Busia kulikuwa barabara ya Busia Alupe bypass, bado. Tuko pale Sigiri Bridge and Rural Electrification in Busia, bado. Tuko na mambo mingi sana ambaye kwa hii mkataba ilikuwa afanye, hajafanya. Namba 2, wakasikizana Rais William Ruto akipata nafasi, construction of accumulative 1000 kilometers of new bitumen roads. Wacha sasa ile ya zamani. William Ruto akasema, akasainiania na Musalia na Wetang'ula ya kwamba akipata nafasi kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya ndani ya miaka 5 between 2022 and 2027 atajenga barabara mpya katika 5 counties ya Western Kenya: Trans Nzoia, Vihiga, Kakamega, Busia and Bungoma. 1000 kilometers, not a single kilometer hata moja haijajengwa. Number 3, allocate national raised revenue for the revival and modernization of Mumias Sugar Factory and Nzoia Sugar Factory. Alikuwa aweke pesa ya kuweka mashini ya kisasa mpya, asort out shida hiyo factoria. Instead, hii factoria imeuziwa Muhindi akiji. Establish, number 4, establish manufacturing. Alikuwa anzishe several factories in every county ya kuandika hawa vijana kazi. Hakuna hata moja imeanzishwa. Mambo ya stima, connection of electricity to 80% of all homes within the 5 counties. Hakuna stima imeunganishwa. Connection of piped clean drinking water for domestic and irrigation purposes to homes within the five counties. Hakuna kitu imefanyika. So mimi naambia watu ya Western, when Musalia and Mudavadi, Musalia and Wetang'ula wanakuja kusema mrudishe William Ruto, ile kazi imefanyika kwa hii mkataba ni kazi ya Wetang'ula, kazi ya mtu binafsi na kazi ya Musalia mtu binafsi. Wakaaji wa Western Kenya, hakuna kazi yoyote imefanyika kwa hii serikali. Ukiangalia sasa, ile maneno iko ni kujaribu kuhadaa watu ya Western. Pesa mingi sana imewekwa hapa Western Kenya kwa budget imeyopita, lakini ni ukora tu, kwa sababu ile pesa imewekwa hakuna kazi inaweza fanya. Imewekwa mingi sana, na ndio watazunguka hapa wakisema. Ukiona kama sasa barabara katika tuseme Bungoma imewekwa barabara mingi sana, barabara almost 20, lakini ile pesa imewekwa, hii ndio budget ya mwisho ya William Ruto 2026 2027, kabla aende nyumbani. Hakuna kitu kingine atafanya. Ile pesa anaweka ya lami ni milioni 18, milioni 40, milioni 70. Kilomita moja ya lami ni milioni 50. Ukiweka kwa budget 100 million ni kilomita 2 ya lami. Sasa hii ni kupotosha wananchi na ni ukora, ni ile inaitwa conmanship and deception, because wewe unaweka pesa kwa budget na hii ndio budget yako ya mwisho, lakini ile kiwango umeweka hawezi jenga kilomita 2 ya lami, so itakuwa hii yote ni stalled projects. Na ukumbuke zile barabara ya zamani kama hizo nimekusomea bado, so ile pesa imewekwa hapa na ndio watazunguka nayo kusema, oh, angalieni budget tumeweka pesa kwa hii barabara zote itajengwa, lakini hata kuanzisha hiyo kazi ni shida, kwa sababu contractor anataka 10% mobilization fee. Kama ni barabara ya 30 kilometers, 30 kilometers inahitaji 1.5 billion.